Mtazamaji wa Ayoma TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vya kimichezo na hapa nipo katika uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Kimsingi Mbeya City ndio wako nyumbani katika mchezo huu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Na hapa ni mapema kabisa katika viwanja hivi vya Sokoine kama ambavyo unaona mtazamaji wa Ayoma TV. Endelea kuwa nasi na tutapita kupiga story na mashabiki kadhaa kabla na kuelekea mchezo huo wa aina yake katika uwanja huu wa Mbeya. Nikwambie tu mimi ni Baraka Silvanus, lakini nyuma ya kamera yupo Wilson Chisebo katika moja na mbili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Habari yako brother?
Shwari brother.
Mambo vipi? Naona mnyama mapema sana.
Poa poa. Yaani mapema sana mtu anakufa hapo.
Unamua nani sasa Mbeya City?
Moto Mbeya City, Mbeya City lazima afe. Moto wa Sako unahamishiwa hapa leo.
Mbeya City kwenye magoli ya ufungaji anaongoza kufunga magoli mengi kuliko.
Hapana, hatuogopeshi. Mnyama ni atabaki kuwa mnyama tu. Mbeya City lazima afe mapema sana.
Jeuri unaitoa wapi?
Kikosi changu ni bora, ndio maana naongea hivyo. Kikosi changu ni bora sana. Kwa hiyo lazima kumbuka, na leo Chama amefika. Kwa hiyo sina wasiwasi mbele ya mnyama
Chama nakupa jeuri.
sana. So Chama tu, wachezaji karibia wote wako bora.
Wanakufanya uvimbe. Unatamba tu mjini hapa.
Natamba natamba, nina hakika na Simba yangu.
Na Simba yako. Bwana mambo vipi bro?
Safi, kwa majina naitwa Gado Asmani. Mimi shabiki wa Simba kindakindaki.
Mnyama.
Mnyama damu.
Mapema sana Sokoine hapa.
Hapa hapa nimeamkia hapa maana nimetokea Chunya kabisa kuja kuisupport timu yangu Simba.
Muda gani hujaiona Simba?
Mimi ni mara ya kwanza kabisa kuiona Simba live kama leo ndo nitaiona, maana mimi naangalia sana kwa TV tu.
Unajisikiaje kuja kuwa sehemu ya historia? Chama anarudi Tanzania na wewe unakuwa mtu wa kwanza kumshuhudia kabla hata wa Dar es Salaam.
Nahisi sijui niongee nini, yani mpaka pumzi inanishuka manake Chama kama Chama nilikuwa natamani sana kumuona, alipoondoka nilihuzunika, nitamuona wapi tena Chama?
Vipi?
Shwari kabisa basi.
Naona mapema sana uwanja wa Sokoine.
Uhakika.
Mnyama leo kuna shughuli gani mtakamfanye leo hapa?
Twa jambo letu hapa Sokoine leo. Wiki nzima tuko hapa Mbeya. Mimi kuchukua point 3 tunaondoka zetu.
Kweli?
Kweli kabisa na kuhakikishia Mbeya City watoto wetu hawa.
Mbeya City mwaogopi? Wenye mji wao hao.
Hamna, sio mji wao, sio ni mji wetu pia. Sio ni mji wetu pia.
Kibu jeuri unaitoa wapi?
Tuko vizuri. Je, wetu tuko vizuri, usajili wetu mzuri, hatuna haraka. Usajili mpya umeshaingia tayari, ambaye tulikuwa mtegemea kwa hamu sana. Kichwa Chama. Chama yuko uwanjani leo. Acheze asicheze, point 3 tunaondoka nazo hapa Mbeya.
Chama nakupa jeuri.
Ananipa jeuri toka mwanzo, ananipa jeuri sana Chama.
Unavimba tu.
Uhakika na vimba tu, sina wasiwasi.
Wape salamu mtani. Mtani unampa salamu gani?
Mtani ametangulia na basikeli ya mabua. Sisi tunakuja nyuma, wenye ligi tunakuja nyuma. Mara 5 mfululizo mwaka huu tunachukua.
Sababu ya Chama natua.
Sio Chama peke yake, hata asingekuja Chama.
Mbona pia la Sokoine lile, pia la Coast lile.
Costa watoto wako vizuri, sema tu ile figisu figisu za Yanga tena figisu figisu nyingi. Watoto walipiga mpira mwingi sana jana. Kama unaangalia mpira walipiga watoto wajitahidi sana mpira, walipiga mpira mwingi. Japo Yanga walishinda kwa uzoefu, kwa mchezaji mmoja mmoja. Yanga walicheza mpira vizuri.
Chana pia ile pia inaitwaje ile iliyopigwa Mkwakwani ile jana.
Mpira la Coastal Union au la Yanga?
La Coastal Union.
La Coastal. Sio sema mpira biliani wanaiga kwa kazao kwa mnyama pale. Wako vizuri watoto. Wanatembea mpira vizuri kabisa. Isipokuwa Coastal wana watoto wadogo wadogo sana wanaenda kukua saizi. Kwa hiyo miaka miwili mitatu timu itakuwa nzuri zaidi ile timu.
Kesa shukrani sana.
Asante sana.
Bwana tutafute mtu mwingine tupige naye story hapa. Simba yako iko mapema sana uwanja hapa Mbeya City, kucheza dhidi ya Mbeya City.
Yeah.
Unazungumzaje timu yako?
Simba ni timu kubwa. Unapozungumzia Simba unazungumzia klabu kubwa. Kati ya vilabu vikubwa Afrika, Simba ipo. Unapozungumza Afrika, sio Afrika Mashariki, Afrika, Simba ipo. Kwa hiyo leo mimi na hakika tunaondoka na point 3. Hakika kabisa. Na tukishaondoka na point 3, tunasubiria mechi mbili za mbele, tuchukue nafasi ya mbele ya juu. Ndio hicho. Simba yani iko vizuri.
Mbeya City haikutishi?
Hata kidogo. Hata kidogo. Hata wangemleta labda Salamba hawawezi kututisha.
Mbeya City unaona inaongoza kwa magoli mengi.
Ni kweli, ni kweli, lakini ikifika stage ikapambana na Simba wanafahamu moto wa Simba.
Nafasi ya 6. Unaweza kuizuia Mbeya City leo?
Leo tunaizuia, sio tunaweza. Leo tunaizuia Mbeya City. Leo haipati point 3 kwetu. Haiwezi na haiwezekani.
Anakupa jeuri nani? Yes.
Wanalipa jeuri wachezaji wote jumla, lakini siwezi kuchambua, ila tu nina uhakika leo Kama ataingia kwenye sabu sio mbaya, lakini hata wale tulio nao akina Sako, akina Kibu Denis, akina Kagere wako pale mbele, mambo mazuri. Akina Dilunga wako vizuri.
Mbeya City hatoki.
Atoki.
Mapema sana.
Tena tumemfuata kwao. Tumemfuata kwao. Hata wakiombea tope. Atoki.
Atoki.
Atoki. Wewe unamwonaje babu?
Umeona mtani juu?
Chuma upande mtu, upande chuma. Babu hata kukiwa na tope hakuna anayepita pale.
Umeona mtani jana?
Nimemwona.
Ya Coast.
Libano, unajua wale walituma wazee kule. Siku mbili tatu wakatuma wazee wakashika miguu vijana. Vijana wakashikwa miguu pale. Wewe vijana unaonaje kwa mtani? Mtani jana amepumulia mashine. Wewe.
Kwa mtani hakutishi.
Tena nakwambia ni timu ya kawaida. Mwanzoni walipoanza, lakini kawaida yao. Sisi kila ligi inapoanza, msimu wa kwanza, wale jamaa wanakuwa mbele. Ni kawaida, wala hatuogopi. Na mwanzoni wanaanza na kelele na kasheshe, angalia sasa wameanza kutulizwa pale tukiwa Mapinduzi kule, wametulizwa na KMK, wamekuja wametulizwa na Azam, biashara imeisha. Hata jana mchezo wa jana huwezi kufananisha na tunapoanza ligi.
Wanasema sajili zao za msimu huu zinawapa jeuri.
Siona mimi sajili.
Wana Aucho.
Sijaona. Aucho sio. Sasa si walikuwepo hao ndio walianza nao msimu. Na kwani Zanzibar hawakuwepo? Wanapocheza na Azam hawakuwepo hao? Si walikuwepo? Walikuwepo. Hata Mayele aliingia wakasema sisi hatuingizi Mayele, hata Mayele hakuonekana Zanzibar kule hakuonekana hata Mayele. Kwa hiyo sio, hawezi kututisha sisi. Na mimi niseme hivi, watani wetu saizi tumeanza kuwafananisha na kina Biashara na Mungo, ni kawaida tu.
Umeanza kufungua akaunti ya makombe.
Sisi kama kawaida.
Umeanza na Mapinduzi.
Ukianza kufuatilia historia, wenye makombe mengi ni sisi. Ila wao wanaongoza kwenye ligi kuu. Lakini makombe mengi kwenye kabati, sisi tunayo mengi.
Yaani kwenye ligi kuu
Kwenye ligi kuu wao wanaweza wanatuzidi.
wanakubali.
Tunakubali kwamba wametuzidi makombe ya ligi kuu.
Kombe ya jumla
Ya jumla, wao wenyewe waseme.
unaongoza mnyama.
Mnyama.
Wanaelewa.
Wanaelewa hicho kakaangu, tukiwauliza mnyama anatisha.
Mbio za ubingwa unazionaje mbio za ubingwa?
Yaani ndio nimesema mechi hizi mbili tumewapa za mbele. Ndio tunawakuta.
Kwa hii inahesabia pia.
Ilikuwa hii ya tatu. Hii ya tatu.
Kwa baada ya mechi mbili zijazo
Mechi mbili zijazo tumeshachukua nafasi ya juu.
unakaa juu pale.
Tunakaa juu kama kawaida yetu.
Kileleni.
Kileleni. Safari hatukai juu baada ya kuingia raundi ya pili. Hii ya kwanza.
Mapema sana.
Mapema sana ndugu yangu.
Mtani asijitape kabisa.
Yani subutu. Mimi nilikuwa naangalia jana. Wewe unaona Mayele alikuwa anapumua jana?
Kaweka lakini goli.
Angalia. Kwa sio shida ile ni ndokea. Ile ni ndokea. Unaweza kukuta mtu akakupasia au ukapata ukaweka. Zile juhudi za kila siku uliziona jana? Uliziona? Alibano na wale vijana. Alibano Mayele hayupo saizi. Hakuna cha Mayele saizi.
Ile pira jana alizungumzia, pira jana alizungumziaje?
Jana mimi nawaambia jamaa wale walibanwa. Wewe ni watoto muda wote walikuwa na kaba. Ile ni ndokea tu, wazee wakasema jamani basi watoto hawatuachi. Kila mwaka kila tukija huko wanatugonga, kila tukija huko wanakugonga. Sasa pale miaka 5 wanagonga wale.
Miaka 5.
Sasa wazee wa pale wakasema jamani sasa leo basi mkabekabe hivyo hivyo afu baadaye muachie.
Kwa hiyo kama umeachiwa hivi.
Wameachiwa. Wewe ukuona? Wewe hebu angalia wasingewaachia. Wewe walikuwa na nafasi ya kufunga wale. Sio kwa kaba ndote. Walikuwa na kaba, waona angalia vijana wanakaba wako vizuri. Kila wachukua mpira vijana wamekuja kama nyuki. Na vijana wanakuja kama nyuki. Wale jamaa sisi tunaita kama sawa na kumbikumbi. Kumbikumbi kumfunikia hata saizi mchana, anajua ni usiku. Lakini ukimfunua kumbe ni mchana, unapiga tu kichwa.
Yanga haikutishi.
Wala hainitisha hata kidogo.
Haikutishi kabisa.
Hata sekunde.
Yanga ya Aucho.
Wewe timu naielewaje ya kwetu?
Yanga Saido.
Yaani mimi ukisema Yanga ya Aucho ya Saido, mimi nitakwambia sawa na Yanga na Simba ya miaka 3 iliyopita 4. Saizi sisi tuko mbali.
Yanga ya Bangala.
Wala hata kidogo. Bangala wewe ulimuonaje jana? Hebu sema wewe mwenyewe. Bangala akitoka kule chini juu anapandisha hivi, jana alikuwa anapandisha. Sasa alikuwa anarudi ku defense. Wote walikuwa wanarudi ku defense jana mpaka akina Mayele wanarudi kaba nyuma, wakati siku zote wana relax kule mbele. Jana wamekaba hadi nyuma akina Mayele.
Poa, shukrani sana.
Poa poa.